Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio kukutana kwa vifaa zetu za kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mpenzi wake MARIOO. Kuna video moja hapa imeweza kupostiwa, Paula akiwa analalamika kwelikweli. Paula anamwambia mwanaume wake ambaye ni MARIOO kwamba aweze kutoa ngoma nyingine, aachie ngoma nyingine kwa sababu anakaa na nyimbo ambazo ni kali, anakaa na nyimbo ambazo ni kali ndani za nini? Kwa hiyo MARIOO jamani, ukiona mwanamke wako anakushauri vitu kama hivi, basi ujue anataka mafanikio yako zaidi, kwamba anapenda kukuona unachia mawe kila siku, unachia kazi kila siku. Hataki kuona unakaa kizembe. Anachotaka yeye uweze kufika mbali zaidi, anachotaka yeye uwe na mafanikio zaidi, kwa sababu hiyo ndo kazi yako, hiyo ndo inakuingizia pesa, na unapoachia ngoma manake unazidi kujiweka karibu na mashabiki zako zaidi na zaidi na zaidi. Lakini MARIOO yeye anampinga mpenzi wake kwa kumwambia kwamba ametoa ngoma ambayo ni hit song kali ambayo ni Tomorrow, na mwanadada Paula yeye anamwambia kwamba hiyo tayari imeshakuwa ni hit, na inafanya vizuri mtaani, kwa hiyo naomba utoe tu ngoma nyingine, toa nyingine tena, achia ngoma na ngoma. Sasa kuna video hiyo ambayo kaiweza kuiposti Paula akimwambia mume wake au mpenzi wake, rafiki yake, ndugu yake, roho yake, yeye anamuita tiba yake. Mtu angalie kwanza video, Paula akimsisitiza mwanaume wake aweze kuachia magoma, maana anakaa nayo ndani ya nini. Tumsikize kwanza Paula hapo.
Sasa nyimbo si nimetoa juzi tu.
Toa hizo zingine zote zimesha hit.
Nimetoa si Tomorrow imetoka juzi tu.
Imesha hit, toa nyimbo mpya. Unakaa na nyimbo zote hizo za nini? Tena nyimbo kali.
Ngoja kwanza wape pumzi, utawaua.
Toa bwana.
Ah.
Umesikia?
Mhm.
Toa nyimbo. Nyimbo kali sana, unakaa nazo ndani za nini?
Sasa Tomorrow tumetoa juzi tu.
Niko serious.
Tomorrow imetoka lini kwani?
Imesha hit bwana.
Ah. Ah.
Toa mpya.
Okay.
I'm serious, umenisikia?
Basi sasa nyimbo si nimetoa juzi tu.
Toa hizo zingine zote zimesha hit.
Nimetoa si Tomorrow imetoka juzi tu.
Imesha hit, toa nyimbo mpya. Unakaa na nyimbo zote hizo za nini? Tena nyimbo kali.
Ngoja kwanza wape pumzi, utawaua.
Toa bwana.
Ah.
Umesikia?
Mhm.
Toa nyimbo. Nyimbo kali sana, unakaa nazo ndani za nini?
Sasa Tomorrow tumetoa juzi tu.
Niko serious.
Tomorrow imetoka lini kwani?
Imesha hit bwana.
Ah. Ah.
Toa mpya.
Okay.
I'm serious, umenisikia?
Basi.
Kama unataka kumsikia, unaona kabisa binti hapa kanataka kulia, toa bana nyimbo. Kwa jamaa afa sio kama jamani huyu anasema kwamba ila mtoto ni mzuri. Twendeni mbele turudi nyuma. Paula mimi nimeamua kumkubali sasa kuanzia leo. Ni mwanamke mrembo na ni mzuri, anavutia sana. Wenye wivu na chuki endeleeni tu kuongea. Ni kazuri sana, halafu kana haiba ya kike. Sasa sio mwanamke unakuwa na sauti kama mwanaume, toa wimbo. Sasa inakuwa namna gani vipi? Naomba utoe nyimbo mpya. Nataka nyimbo kama kicheche. Sasa inakuwa sio poa. Kwa hiyo lazima kidogo mtoto awe na sauti kama ya Paula hivi, kwamba toa basi nyimbo, unajua niko serious. Hiyo kidogo inakuwa inaleta hamasa hata kwa mwanaume, anakuwa na enjoy kwa sio kwamba yes nina mwanamke ndani, sio mwanamke anakuwa na sauti, wewe mwanaume unakuwa na sauti ndogo kuliko mwanamke wako, inakuwa haipendezi kweli kweli. Kwa sababu ni kama kanafundisha kuongea hivi, yani ni kazuri kama hata kuongea hakawezi, yani katoto ni kazuri sana, kanavutia mpaka sio poa. Mimi nampenda sana Paula na MARIOO, Mungu awasaidie wasije wakaachana hawa watu, maana jinsi ninavyowapenda wakiachana nitaumia kweli kweli. Mimi nampenda, Mungu awasaidie, Mungu wasitengane hawa watu. Wasema jamani, MARIOO anafaidi sana.
Marioo anafaidi kwa huyu mtoto, wanavyopendana wanavyoendana mpaka mwenyewe unaona ni burudani kwa kweli. Jamani, si Marioo si akabebeshe tu mimba akatoto kana kierere sana akabebeshe mimba tu ili kaweze kutulia, kanaonekana bado kana naniliza kitoto zinakasumbua. Wasema kwani katunga yeye, mbona anamlazimisha atoe nyimbo wakati mwenzake anajua ratiba? Akumbuke pia kuna uongozi. Marioo haamue mwenyewe kutoa ngoma, kuna meneja wake pia ambaye anampangia, au hajui hizo taratibu. Wasema lakini Paula anamtakia vizuri, anamwambia atoe nyimbo kwa sababu hawezi kukaa na hit song ndani wakati nyimbo ni nzuri kwelikweli, afu zimo ndani za nini? Wewe achia tu mizigo iende huko ulayani, watajua wenyewe. Anasema kwamba da, kweli Marioo umepata mwanamke, yaani ukimwacha huyo mwanamke basi utakuwa na wewe haujielewi. Haka toto ni kazuri sana kwa kweli, ni kazuri mno, yaani kanavutia kila mahali, kila sehemu kikaangalia kana kuita. Yaani kwa kweli umebahatisha mwali, kama ni mtoto basi umepata mwanamke wa kweli. Wasema Paula anajua kudeka jamani, mpaka raha, yaani kanadeka kanaongea vizuri. Mimi nimefurahia kwa kweli, nimekapenda bule, nimekapenda sana. Mungu na mimi nipatie wa kwangu anifanania kama Paula. Watu wamependa penzi la Paula pamoja na Marioo, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu na mimi nibariki niweze kumpata kama Paula, kwa sababu Paula anavyodeka mpaka unajisikia burudani kwa moyo, unajisikia raha na furaha moyoni mwako. Kwa hiyo wanasema kwamba jamani, Marioo kama ni mwanamke basi amebahatika, kama ni mwanamke basi kabahatisha, kaokota embe dodo kwenye mpela. Mwamba kaotea kweli kweli. Ndio maana hata mwenyewe Marioo anakwambia akiachwa na Paula basi azikwe, maana anajua huyu ni mwanamke wake ambaye anampenda sana. Kwa endapo atafikia hatua mwanamke akasema kwamba kuanzia leo mimi na wewe tuna break up, basi tutamzika Marioo mzima mzima. Anasema kwamba ni jamani, si Marioo si akabebesha tu mimba akatoto jamani, kana kielele. Mimi ningekuwa ndo Marioo basi mimba ingekuwa inamhusu mtoto bila huruma. Maana ananivutia kweli kweli, kwanza kanavyoongea mpaka unajihisi burudani kwa kweli, yaani moyoni unasikia kabisa kuna kitu kinashuka. Huyu mtoto yuko vizuri sana. Asema utaniua kweli Paula, toa nyimbo, kashasema mwali wako, yeye ndo anataka utoe nyimbo. Toa nyimbo, acha kukaa na nyimbo nzuri ndani. Unajua wasanii wanakuwa na nyimbo nyingi, alafu unakuta wanasikiliza wao kama wao tu ndani mle wanasikiliza wanaenjoy. Kwa hiyo Paula ndo maana ameshasikiliza nyimbo zote zile, akaona nyimbo ni kali sana. Kwa nini unakaa na nyimbo nyingi kiasi hiko alafu nzuri? Hebu achia magoma basi watu waweze kuenjoy huku mtaani. Toa nyimbo bana, acha maneno maneno. Wasema toa hiyo nyimbo mzee baba, umeshaambiwa, alafu na we naye unakaza tu fuvu lako hilo. Toa nyimbo. Mwanamke akakwambia utoe nyimbo alafu bado unaleta ukulingalinga hapa. Sasa bado kidogo tu maskini. Ndio maana alitolewa bikira katika umri mdogo, maana ilikuwa hivi hivi. Toa hii bikira bana, na kana bikira ya nini wakati wanaume ni wengi wa kunifilimba. Hem, toa mimi. Ndio Tanzania wana mambo kweli kweli, mambo ni mengi. Umeambiwa utoe wimbo, anataka kuona unashindana, unamzidi Rayvanny. Ndio maana anakomaa utoe wimbo, kwa sababu najua usipotoa wimbo Rayvanny atakuja kukupita. Dada watu ana akili sana, ana mahesabu mazuri. Toa wimbo basi Marioo, umeshaambiwa utoe wimbo. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini panel, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba kama mwanafamilia wa Tugeza Online usisahau kusubscribe kuja kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baada ya kama kingine unagusa mara moja, maana hapo unakuwa kisha kabisa kutani on notification kila upostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo direct. Baadaye endapo ja akibrace.